Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu, haleluya.
Hallelujah. I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen.
And this is part 4 of our lesson.
Ni sehemu ya 4 ya somo letu,
One Lord, one faith, one baptism.
Bwana Mmoja, Imani Moja, Ubatizo Mmoja.
Amen.
Amen.
Hallelujah. In Christ Jesus.
Haleluya. Katika Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Turn your Bibles to Galatians 4:16.
Elekeza Biblia zetu wa Galatia 4 mstari wa 16,
And we'll be reading from 4:16 to 18.
16 mpaka 18.
Okay, read those verses, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Hao wana shauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwafungia nje, ili kwamba ninyi mwaonee wao shauku. Navyo ni vizuri kuonewa shauku katika neno jema siku zote, wala si wakati nikiwapo mimi pamoja nanyi tu.
The man of God is saying, am I your enemy because I tell you the truth? He's saying that people zealously affect you. Say that, please.
Yaani watu wanakuwa na shauku, kwa shauku sana kuwashawishi.
They exclude you
Wamewatenga
that ye might be affect, that ye may affect them.
ili muweze kuwashawishi.
People zealous, people will use you, try to use you.
Watu wanataka kukutumia
They will try to affect you with a whole lot of fancy words and a whole lot of
kuwashawishi na maneno ya udanganyifu,
try to present themselves to be a true man or woman of God,
kujiweka kama vile ndio watumishi wa Mungu wa kweli,
but at the same time exclude you.
lakini hapo hapo wanawasababisha mnatengwa na kundi la Yesu Kristo.
They put themselves on a level above you.
Wanajiweka juu yenu.
And that right there is respect of person.
Hapo tayari ni kuonesha upendeleo.
That right there is sin.
Hiyo tayari ni dhambi.
For God has no respect of person.
Kwa maana Bwana Yesu hana upendeleo.
They that are last shall be first, and they that are first shall be last.
Alisema wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho.
And great John the Baptist is the greatest of all the prophets.
Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko watumishi wa Mungu wote, manabii wote, samahani.
But the least in the kingdom of God, the least in the kingdom of God, Jesus said, is greater than John the Baptist.
Lakini Yesu alisema mdogo katika ufalme wa mbinguni atakuwa ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji.
God has no respect of person. Amen.
Amen.
And he says, but it is good to be zealous, affected always in a good thing,
Ni vizuri kuwa na shauku katika mambo mema.
and not only when I am present with you. Amen.
Akawaambia sio tu wawe na shauku wakati yeye akiwepo, bali wakati wote hata akiwa hayupo.
Mark 3:25. Say that, please.
Marko 3 mstari wa 25.
And if a house be divided
Kama nyumba ikigawanyika yenyewe kwa yenyewe, hiyo nyumba
against itself, that house cannot stand.
haiwezi kusimama.
Amen. A house divided can't stand.
Nyumba iliyo na utengano haiwezi kusimama.
If a house divided, if your home is divided,
Kama nyumba yako, ndoa yako imetenganyika,
if a husband and wife are divided,
kama mume na mke wametenganyika,
that home is not going to be together.
hiyo nyumba haitasimama.
But God said, you shall leave your mother and father,
Maandiko yamesema utamwacha baba yako na mama yako, wote walio wawili watakuwa wamoja.
and they that are twain shall be one. Amen.
Amen.
And that's how we have to be one in Christ Jesus.
Inabidi tuwe wamoja katika Yesu Kristo.
And if we're divided, hallelujah, as Methodists, as Pentecostals, as Seventh-day Adventists, as Catholics, or whatever you profess to be in Christ,
Tukitenganyika kama wa Methodist, wa Pentecost, Seventh Day Adventist, kama Katoliki, chochote unachosema wewe ni katika Yesu Kristo hakitasimama.
it cannot stand. Amen.
Amen.
Amos 3:3.
Amosi 3:3.
Can two walk together
Je, wawili wanaweza kutembea pamoja
except they be agreed?
isipokuwa wamekubaliana?
Amen.
Amen.
We have to agree in one.
Inabidi tukubaliane katika kuwa wamoja.
God called us to be one in him,
Bwana Yesu ametuita tuwe wamoja katika yeye,
in the unity of the Spirit and in the bond of peace.
katika umoja wa Roho na vifungo vya amani.
Amen.
Amen.
Unity God called for.
Umoja Mungu ameita.
People say, God said, people, he said, a new commandment I give you
Bwana Yesu amesema amri mpya anatupatia,
is that you love one another.
mpendane ninyi kwa ninyi,
And the love that you show one for another,
na upendo mnaoonyeshana ninyi kwa ninyi,
people know that ye are my disciples indeed.
watu watajua nyinyi ni wafuasi wangu, sababu ya upendo,
Amen. Because of the love and having the spirit of love and being one in Christ and Christ being in you.
kuwa na moyo wa upendo, kuwa wamoja katika Kristo na Kristo akiwa ndani yenu.
Christ in you, the hope of glory,
Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambao tunamhubiri na tunamuonya kila mwanadamu kuhusiana na dhambi, kuhusiana na habari njema.
whom we preach and warn every man concerning sin, concerning the good news. Amen.
Amen.
Matthew 16:6.
Mathayo 16 mstari wa 6.
Then Jesus said unto them, I want you to read after me.
Ndipo Yesu akasema, Amina.
Then Jesus said unto them, take heed and beware of the loaves of the Pharisees and of the Sadducees. Read that, please.
Tasoma mstari wa 6 katika jina la Bwana Yesu. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
And they reasoned among themselves and said, it is because we take no bread. Read.
Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate.
Which when Jesus perceived, he said unto them, O ye have little faith, why reason ye among yourselves, because ye have brought no bread? Read.
Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache? Kwa sababu hamna mikate?
Do you not understand, neither remember the 5 loaves of the 5,000, and how many baskets ye took up? Read.
Hamjafahamu bado, wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyo viokota?
Neither the 7 loaves of the 4,000, and how many baskets ye took up? Read.
Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na makanda mangapi mliyo yaokota?
Jesus said, how is it that ye do not understand that I spoke it not to you concerning bread, that ye should beware of the leaven of the Pharisees and of the Sadducees? Read.
Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo?
Then understood they how that he bade them not beware of the leaven of bread, but of the doctrine of the Pharisees and the Sadducees. Read.
Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo.
People of God, make sure that, hallelujah, that you're eating good bread.
Watu wa Mungu, hakikisha kwamba mnakula mkate ulio mwema, mzuri.
Not the natural bread.
Sio mkate huu tunaokula wa ngano, wa unga wa ngano.
We can eat natural bread.
Tunaweza tukala mkate wa ngano,
But he said, beware, be watchful of the doctrine
bali amesema tuwe makini na
of the Pharisees and the Sadducees.
mafundisho ya Masadukayo.
And we have to beware of the doctrine,
Tuwe makini na mafundisho, habari njema, Injili,
the good news, the gospel that all these different denominations are preaching.
ambayo haya madhehebu mengi yanafundisha.
That's why Jesus said, watch as well as pray.
Ndio maana Bwana Yesu alisema tuwe tukeshe tukiomba,
Be not deceived. Let no man steal your crown.
mtu asije akakunyang'anya taji yako.
Amen.
Amen.
And these Pharisees, they were the priests.
Na Mafarisayo hawa walikuwa makuhani.
And we have priests today, false teachers, false prophets,
Kuna manabii, walimu wa uongo, manabii wa uongo leo
that's serving up some bad bread.
Wanaotoa mikate mibaya, mibovu,
Some damnable doctrines.
mafundisho yaliyolaaniwa.
And they have Sadducees,
Na wana Masadukayo wapo, wafanya biashara,
business people, people that keep records and keep books,
watu wanaoweka rekodi za kifedha, wanarekodi vitu
that record things, that in local government, that are in business, the different corporations in business with the priests.
kwenye sheria ya serikali, ambao wanashirikiana na hawa wachungaji.
And they have their rules.
Wana sheria zao, kanuni zao.
Ain't nothing new under the sun.
Hakuna kipya chini ya dunia.
This stuff goes on today
Mambo haya yanaendelea siku za leo.
with these televangelists and these big organizational preachers
Wa televangelist na wahubiri hawa wakubwa wakubwa hawa
rubbing shoulders with big business in Hollywood.
wakifuatana na watu wafanyabiashara wa Hollywood.
Amen.
Amen.
Beware.
Kuwa makini,
It's a warning from God.
ni onyo kutoka kwa Bwana.
Romans, hallelujah. No, let's continue. Let's go to 2 Thessalonians,
Tuende kwa Wathesalonike wa pili.
verse 2 and verse 3.
Thesalonika wa pili sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3.
Can you read those two, please?
Nasoma katika jina la Bwana. Kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu.
Just read verse 2.
Okay.
Thank you, Jesus.
Alright.
Read it again, please.
Tasoma tena katika jina la Bwana mstari wa 2, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
The Lord don't want you to be shaken in your mind with these things.
Bwana Yesu hataki uwe unayumbayumba katika mambo haya, kutikiswe.
Because he said, gird up your pure mind, your clean mind.
Tumeambiwa tufunge nia na nira ya moyo wetu sawa sawa, nia ya moyo wetu sawa sawa, fahamu zetu.
Amen. And be not troubled when you see these things or these things go on.
Usitayaharishwe, usisumbuliwe ukiona mambo haya yanatokea.
But if you go to fellowship at somebody's church
Kwa mfano, ukienda kuhudhuria ibada kwenye kanisa la mtu fulani,
and you hear the pastors preaching,
ukasikia mtumishi wa Mungu anahubiri,
and these things, the Holy Ghost will tell you whether it be true or whether it be false.
Roho wa Mungu atakwambia kama ni kweli au ni uongo.
And those that walk disorderly among you,
Tukaambiwa tusienende bila kukosa mpangilio.
they don't walk upright before God. They don't tell the truth.
Yaani mtu wakishindwa kusema ukweli,
The Spirit of the Lord say, withdraw thyself. Leave them.
wakishindwa kusema ukweli, Roho wa Mungu atakwambia ondoka, achana nao.
If that church ain't right, leave them.
Kanisa liko sawa, achana nao.
If they not doing what the Lord say do, leave them.
Kama hawafanyi kile Mungu alichowaambia wafanye, achana nao.
There's somewhere where their sound doctrine is being preached.
Kuna mahali ambapo injili ya kweli inahubiriwa.
There's somewhere where somebody believes in one Lord, one faith, one baptism in Christ Jesus.
Kuna kanisa ambalo wanahubiri injili ya kweli, imani moja, kweli moja, ubatizo kwa jina la Yesu. Yapo.
Among the saints, there are ain'ts.
Katikati ya watakatifu kuna wasio watakatifu.
Among the evangelists, there are those that vandalize the house of God.
Kati ya wainjilisti kuna wanyang'anyi wanaoharibu kazi ya Mungu.
There are prophets and there are false prophets.
Kuna manabii na kuna manabii wa uongo.
There are teachers and there are false teachers.
Kuna walimu na kuna walimu wa uongo.
There are apostles and there are false apostles.
Kuna nini wanaitwa maaposo na kuna maaposo wa uongo.
Why? Because God says so.
Kwa maana Mungu ameshasema kwenye maandiko yake na imeandikwa katika neno lake.
And it's written in his word. And God is saying, beware.
Na Mungu amesema kuwa makini sana.
God is saying, take caution.
Mungu anasema kuwa makini.
God is saying, be careful what you hear in your ear.
Bwana Yesu amesema tuwe waangalifu tunachosikiliza masikioni mwetu.
Be careful what you receive in your spirit.
Kuwa mwangalifu tunachosikia katika roho zetu.
If you get a cut, you could get an infection.
Ukipata kidonda ukakatwa, unaweza ukapata infection.
And it can travel through your whole body.
Hiyo maambukizi, maambukizi ya ugonjwa ya bakteria yanaweza kaingia mwili mzima.
You get bitten by a snake, the venom can travel through your whole body and kill you.
Uking'atwa na nyoka, sumu inaweza kaenda mwili mzima ikakuua.
If you get gangrene, it can travel through your whole body to the point that you even, if you don't get amputated, that you would die.
Ukipata kidonda ndugu, sumu inaweza kaenda mwili mzima ukapoteza maisha kama mguu haukukatwa.
And that's what happened when these deceivers These people that will come in with a false gospel, damnable doctrines
Ndio sasa hao waongo wanavyoharibu Injili, ndio wanavyochafua watu, kuondoa imani za watu wengi, kuziangusha.
to overthrow the faith of many. Amen. I know what I'm saying is true.
Najua ninachosema ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Let God be true and every man a liar.
Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu wakakutwa ni waongo.
Amen. Read verse 3.
Mstari wa 3 nitasoma katika jina la Bwana. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa uasi, mwana wa uharibifu.
Hallelujah. 2 Thessalonians 2 and 3. Let no man deceive you. Deceive you by any means. Don't let nobody separate you from the love of God.
Usikubali mtu yoyote yule akutenganishe na upendo wa Mungu Baba.
Don't let no man deceive you.
Usisubutu mwanadamu yoyote yule akakudanganya. Funua maandiko wewe mwenyewe kwa macho yako mawili.
The Spirit of God don't make you ignorant.
Neno la Mungu alikufanya tu ukawa ni wewe ni mjinga, umekosa hekima.
The Spirit of God make you wise unto salvation.
Neno la Mungu linakufanya uwe mwerevu katika wokovu.
For God has not given us a spirit of fear,
Kwa maana Bwana Roho Mtakatifu hajatupa roho ya uoga, bali ya nguvu, weza, upendo na akili iliyotimamu.
but of power, love, and of a sound mind. God give you a sound mind.
Bwana Yesu amekupa roho ya akili iliyotimamu, iliyotulia.
The man that was in the tomb, that was cutting himself, that was possessed with demons,
Yule mtu aliyekuwa makaburini anajikata kata na jitoa damu, amejazwa na mapepo.
and said that he had legions of demons.
Alisema yeye ana jeshi, ana mapepo mengi sana.
Jesus healed him.
Bwana Yesu alimponya.
And the people marveled. They were surprised
Bwana Yesu alimfungua na watu wakashangaa,
because the fact that the demons was cast out
kwa sababu mapepo yale yalitoka,
and the man had his clothes on.
akawa amevaa nguo safi sawa na ana akili yake timamu.
And the Bible said he had a sound mind. Hallelujah.
Haleluya.
That's what the Holy Ghost will do for you.
Ndicho Roho Mtakatifu atakufanyia wewe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Amini tu.
I would that you be not ignorant concerning these things, the man of God said.
Mtumishi wa Mungu anasema anapenda tusiwe tumekosa hekima na ufahamu katika mambo haya,
And put the people in remembrance of these things, said the Lord.
na kuwakumbusha watu wa Mungu katika haya, asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Timothy, the third chapter.
Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3.
There are people during this time, hallelujah,
Kuna watu nyakati hizi za mwisho
that hallelujah, that don't believe in one Lord, one faith, and one baptism in Christ,
ambao hawaamini ubatizo mmoja katika Yesu Kristo, hawaamini.
that are walking in the flesh instead of in the spirit.
Wanatembea katika mwili na sio katika roho.
Remember, people of God, that there's no condemnation.
Kumbuka watu wa Mungu,
Condemnation is sin.
hakuna hukumu ambayo ni dhambi katika wale,
There is no condemnation unto them that walk
hakuna hukumu kwa wale ambao hawaendani sio kwa mwili, wanaenda kwa roho sio kwa mwili.
not after the flesh, but in the spirit. Amen. I believe that's Romans 8:1.
Naamini hiyo ni Warumi 8:1.
Not walking after the flesh, but after the spirit. There's no sin if you're walking in the spirit.
Hakuna dhambi kama unaenenda katika roho. Hakuna dhambi itakayokukamata.
Jesus did not die on Calvary for the sins of the world, sacrifice his life and his blood for the sins of the world, that we will continue in sin.
Bwana Yesu akufa kwenye msalaba wa Kalvari kwa dhambi za ulimwengu. Akufa msalabani, akateswa, akamwaga damu ili sisi tuendelee katika dhambi.
Well, I'm a sinner. I'm just a sinner. And this and well, where have you, what, why are you saying that you've been redeemed, you've been saved, if you're still a sinner?
Mimi ni mwenye dhambi. Sasa kwa nini umekombolewa, unasema umeokoka, lakini bado unajiita mwenye dhambi?
You make an excuse for sin to continue in sin.
Unatoa sababu ili uendelee katika dhambi.
Stop saying that. Stop doing that.
Acha kufanya hivyo.
If any man be in Christ,
Yeyote akiwa ndani ya Yesu Kristo
he's a new creature.
ni kiumbe kipya.
Old things, all those things that you used to do
Mambo ya kale, mambo uliyokuwa unazoea kufanya zamani yamepita, yameshapita, yametupiwa bahari ya usahaulifu.
have passed away. They're gone, thrown into a sea of forgetfulness. God said he will remember them no more.
Bwana Yesu amesema hata yakumbuka tena.
And walking in the newness of life.
Tembea katika upya wa uzima.
Well, what's new about you if you're still walking in sin and you still giving you want to make a free pass for it?
Ni Ni upya gani uko nao ikiwa bado umekamatwa na madhambi, unaenenda katika dhambi?
But at the same time, you claiming to be a child of God and loving God
Alafu hapo hapo unasema wewe ni mtoto wa Mungu, unampenda Yesu na una roho wa Kristo.
and having the Spirit of God. You need to come out of that foolishness.
Inabidi utoke kwenye upuuzi huo, ondoka kwenye upuuzi huo kwa jina la Yesu.
You either saved or you're not.
Aidha umeokolewa au hujaokolewa.
Amen.
Amen. Shetani asikudanganye.
What about the new creation, the new creature in you?
Usijiaminishe. Je, neno la Mungu linaposema kwamba wewe ni kiumbe kipya, hiyo inakuwaje sasa ukitembea katika uzima wa upya wa uzima?
Walking in the newness of life. Romans 6:1 talks about baptism. When you read it, it talks entirely about baptism and being buried with him. He said, do we continue in sin that grace may abound?
Warumi 6 inazungumza, inauliza tuendelee katika dhambi ili neema iendelee kuwa kutenda kazi kwenye maisha yetu?
God forbid.
Mungu hapana.
Do you know that as many as been baptized in Christ Jesus
Je, unajua katika wale waliobatizwa katika Yesu Kristo
have been buried with him into his death, but rise to walk in the newness of life?
wamezikwa naye katika hali zao za dhambi, lakini wakainuka wakatembea katika uzima?
Read the scriptures.
Soma maandiko kwa macho yako mawili mpendwa.
Get wisdom, get an understanding,
Pata uwafahamu, pata uelewa,
and have some fear of God to want to do thus says the Lord, to do what the Lord say do.
na kuwa na hofu ya Mungu ya kutosha kufanya yale ambayo asema Bwana.
Amen. And the people that don't have fear of God,
Watu ambao hawana hofu ya Mungu,
those that, hallelujah, don't believe in one Lord, one faith, one baptism in Christ Jesus,
ambao hawaamini roho mmoja na katika Yesu Kristo na ubatizo mmoja,
they yield to the flesh.
wanaendekeza miili yao.
Remember, the flesh, nothing in the flesh is good. No good thing is in the flesh, Jesus said.
Kumbuka tumeshaambiwa hakuna chema katika miili hii ya kwetu.
Amen.
Amen.
It's the spirit that quickeneth,
Ni roho ndio anahuisha.
Jesus said.
Bwana Yesu amesema
The flesh profit nothing. There's no good thing in the flesh.
hakuna chema katika mwili.
And no flesh will enter into heaven.
Hakuna mwili utaingia mbinguni.
So you can do all your naming and claiming and profess to be of Christ and being saved and being redeemed, but you better make sure.
Unaweza ukajitamka, ukajidhihirisha, ukasema mimi nimeokoka, nimekombolewa, lakini uwe na uhakika.
The word of God says, examine yourself and see if you be in the faith.
Neno la Mungu limesema tujichunguze mara kwa mara, hasa kila siku, tuone kama bado tuko ndani ya imani.
Pick up your cross daily and follow me, saith the Lord.
Chukue msalaba wetu na tumfuate, asema Bwana.
Hallelujah. But a lot of people that don't pick up their cross daily and don't believe the way God called them to believe,
Amina. Wengi ambao wapokee msalaba wao wakamfuata Yesu kama alivyowaita,
doing things of the flesh, which is of the devil,
wakifanya mambo ya kipepo,
they're traitors.
ni wasaliti, ni watu wasaliti.
They're high-minded. Hallelujah. Lovers of pleasures more than lovers of God.
Wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu,
Having a form of godliness.
kufuata sawasawa na utaua.
What's a form of godliness? They wear crosses.
Wanaonyesha msalaba, wanavaa misalaba, wanasema Bwana Yesu asifiwe nyingi.
They say, praise the Lord. They got a collar. They call themselves a priest.
Wanajiita wao ni makuhani wa Yesu, kwamba wao ni wachungaji.
They call themselves a pastor. They profess to be saved.
Wanasema wameokolewa,
But yet, hallelujah, having a form of godliness.
wakiwa na mfano wa
The Bible says that the devil disguises himself as a man of God
Biblia inasema shetani anajiweka kama vile ni mtumishi wa Mungu
and his demons as ministers of God.
na mapepo yake yale kama watumishi wa Mungu pia.
There's a lot of demons that are walking around that look like priests.
Kuna mapepo mengi yanatembea yanafanana na wachungaji, wanafanana na watoto wa Mungu wanavyovaa, wanavyoongea,
They look like children of God, the way they dress and the way they talk, but they are enemies of the cross.
lakini ni adui wa msalaba,
They are children of the devil.
ni watoto wa shetani.
Amen.
Amen.
Jesus said, my sheep hear my voice,
Yesu alisema kondoo wangu wanasikia sauti yangu na hawatamjibu kuitika kwa mtu mwingine.
and another they will not answer to. Amen.
Amen.
Don't let the devil deceive you.
Sikubali shetani akakudanganya.
Jesus called him the father of all liars.
Bwana Yesu alimuita shetani ni baba wa uongo wote.
His name is Deceiver.
Jina lake ni mdanganyifu.
He's an accuser of the saints.
Yeye anashtaki watakatifu.
He's the devil. He's Satan.
Ni shetani.
Amen.
Amen.
And all liars going to have their share in the lake of fire and brimstone, which is the second death.
Waongo wote watashiriki yani fungu lao ni ziwa la moto na kiberiti.
It's appointed once for a man to die and then the judgment.
Kila mwanadamu ana wakati wake wa kufariki kutoka hapa duniani, na baada ya hapo ni hukumu.
Die once to sin. Get the Holy Ghost, die once to sin that you may live forever.
Mtu wa Mungu, heri ufe mara moja kwa kuzikwa, yani kwa kubatizwa kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, ishi kwa utakatifu, ukaishi milele.
If you're trying, hallelujah. If you're trying to fake it to make it, it's not going to work with God.
Ukijaribu kufeki, unadanganya, haitatenda, haitatenda kazi kwa Mungu.
You may fool people, but you're not going to fool God.
Unaweza kudanganya wanadamu, lakini huwezi kumdanganya Yesu.
I don't have a heaven or hell to put anybody in, but God, he said, fear them that can destroy the body, but not the soul.
Sina mbingu wala jehanamu ya kumweka mtu, ila maandiko yametuambia tumuogope yule ambaye anaweza kuteketeza mwili na roho na nafsi katika moto wa jehanamu.
But fear him that can destroy body and soul in hell. Yeah, fear him.
Yule anayeweza kuteketeza mwili na nafsi katika moto wa milele.
Who do you fear? You fear Jesus.
Je, unamwogopa nani? Tunapaswa kumwogopa Yesu Kristo peke yake.
For our God is a consuming fire.
Mungu wetu ni moto ulao.
Be consumed in his love and not in his wrath.
Uafadhali uteketezwe katika upendo wake, sio katika ghadhabu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But people today, that people are high-minded with their education,
Watu wana kiburi na elimu zao,
lovers of pleasures. They go flock to see football and a whole lot of other things.
wanaenda kuangalia michezo, football, mambo starehe za kila aina.
They go invade, they go do things to please the flesh. Anything to please the flesh.
Wanafanya chochote kile kufurahisha miili yao
More than lovers of God, where they should put God first.
kuliko kumpenda Mungu, ambako wanapaswa kumweka Mungu kwanza, wakiwa na mfano wa uungu, wakikataa nguvu yake.
Having a form of godliness, denying the power of God. From such, the Bible says, turn away.
Kutokana na hao tumeambiwa tukae mbali nao.
Read 2 Timothy 3:5. From such turn away.
Soma waraka wa pili wa Timotheo 3:5, tumeambiwa tuwaepe, tukae mbali nao.
Amen.
Amen.
2 Corinthians, don't turn there, but I want you to interpret what I'm saying.
Ndiyo.
2 Corinthians 5:7.
Waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 mstari wa 7.
For we walk by faith and not by sight.
Kwa maana tunatembea kwa imani na sio kwa kuona.
You see these men that profess to be men of God with crosses that look like swords.
Unaona watu hawa wanajiita watu wa Mungu, wachungaji, wamevaa misalaba mikubwa, watasema mapanga, majambia.
They got the big pretty robes on.
Wanavaa majoho marefu.
They make long prayer in the marketplaces and take the high seats.
Wanaomba maombi marefu, kadamu nafsi kwenye kadamu nafsi, wanakaa viti vya mbele.
And they sit among the big wheels.
Wanakaa katikati ya wenye mamlaka ya nchi.
What do Jesus say concerning these people?
Bwana Yesu alisemaje kuhusu watu hawa?
These same people that make long prayer.
Watu wanafanya maombi marefu, maneno mengi.
He say, Jesus say, they have their reward.
Bwana Yesu alisema wameshapokea thawabu yao.
They got their reward already.
Wameshapokea thawabu yao tayari.
Amen.
Amen.
It don't take all night vigil
Haichukui maombi ya mkesha
for somebody to be relieved or somebody to be delivered of their infirmity.
kwa mtu kuponywa,
But being a child of God, being heirs with Christ, having the power of the Holy Ghost, and speaking life to that spirit, speaking life, hallelujah, to that affliction, healing and deliverance,
bali ukiwa mtoto wa Mungu, kuwa warithi wa Yesu Kristo, kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na kusema uzima kwa nafsi ile, kusema uhai kwa mateso haya, uponyaji. Haleluya.
miracles and wonders to that affliction that that person had.
Mateso yale mtu aliyo nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
It was just as simple as arise and walk.
Alipaswa tu kusema amka utembee.
Silver and gold I don't have, but what I have I give to you in the name of Jesus. Arise and walk.
Aliambiwa dhahabu siko nayo, bali kile nilicho nayo ninakupatia.
Be healed in Jesus' name.
Uponywe katika jina la Yesu.
May your sight return in Jesus' name.
Amka, tembea. Macho yako na yaone katika jina la Yesu,
May your heart condition, hallelujah, may you be healed in the name of Jesus.
na uponywe katika jina la Yesu.
I cast out these demons in the name of Jesus. I rebuke this spirit in Jesus' name.
Ninakemea maroho mapepo haya katika jina la Yesu.
Come out of them in the name of Jesus.
Yakutoke mtu huyu, toka katika jina la Yesu.
Go out into outer darkness.
Toka katika giza la milele.
Be cast down to hell in Jesus' name.
Nenda katika giza la milele katika jina la Yesu.
May you be delivered in the mighty name of Jesus.
Ufunguliwe katika jina la Yesu.
We speak life. Amen.
Mkafungwe katika jela jehanamu.
Out of the mouth we speak life or death. And hallelujah.
Katika kinywa chetu tunazungumza uzima na uhai.
We speak life over God's people.
Tunazungumzia uzima juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Funguliwa katika jina la Yesu. Amini Yesu. Leo hii tunatembea kwa imani na sio kwa kuona.
We walk by faith and not by sight. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But again, people, 2 Timothy 3 and 6 and 7, there are, hallelujah, people creeping in the houses, silly women leading with lust. I told you about that before.
Amesema hapa waraka wa pili wa Timotheo 3:6 inazungumzia jinsi watu wanavyoingia na kutoka kwenye majumba ya watu, wanakamata wanawake wasiokuwa na hekima, wanawapoteza.
2 Timothy 3 and 7. A lot of people that profess to be men and women of God, ever learning and never able to come to the knowledge of the truth.
Mstari wa 7 unasema watu wengi siku hizi wa Mungu wanajisifu siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli ule wa kiroho.
I'm not intimidated by, it's nice that you got a doctorate degree.
Ni vizuri una degree, una PhD,
It's nice that you have went to school, you went to a prestige university and all that.
umeenda chuo kikuu cha hali ya juu, ni vyema.
But God is always first.
Lakini Bwana Yesu siku zote ndiyo wa kwanza.
Don't put your education before the gospel, the work of Christ and God and God's people.
Usiweke elimu yako mbele ya watu wa Mungu na mbele ya neno la Mungu.
Don't put yourself before God, the Holy Spirit of God.
Usijiweke wewe mbele, kutangulia mbele ya Roho wa Kristo.
You know how backwards that looked by putting the cart before the horse?
Ni sawasawa umechukua lile gari analolivuta farasi, umeliweka mbele ya farasi. Ni kinyume kabisa kufanya hivyo.
Don't put what you did and your accomplishments in the flesh over that which is over the Holy Spirit.
Usiweke yale ambayo umetimiza katika haleluya kimwili, mafanikio yako mbele ya Injili ya Yesu Kristo.
And Paul being coming up under the feet of Gamaliel in the law, well versed in the law, being a Pharisee,
Na Paulo wakati ule akizungumzia na mambo ya Gamaliel,
he said, I counted all dung for the gospel of Christ.
alisema anahesabu yote ni uchafu tu, ni kinyesi tu kulinganisha na neno la Mungu.
All that I learned in the law,
Yote aliyojifundisha kwenye sheria, alikuwa amejifunza sheria, amefundishwa na Mafarisayo, aliona yote hayo ni upuuzi kulinganisha na Injili, ni ya upuuzi.
all that I learned under the feet of the Pharisees, I disregard that for the gospel of Jesus Christ. Let nothing separate you from the love of God.
Injili ina maana kuliko mambo yote hayo.
Amen. Not tribulation,
Usikubali chochote kikakutenganisha na upendo wa Mungu Baba.
not persecution, nothing to separate you from the love of God.
Sio mateso, sio majaribu, chochote kile kisikutenganisha na upendo wa Mungu Baba katika Yesu Kristo.
But people, they Reverend Doctor, Doctor, Reverend, this and that, and a whole lot of them.
Watu wanapeana vyeo vya hali ya juu.
He gave some apostles. He gave some teachers.
Kuna wengine aliwapa waaposto, wengine walimu, wengine manabii, wengine wainjilisti.
He gave prophets. Huh? He gave evangelists. Huh?
Haleluya.
For the perfecting of the saints.
Kwa kukamilisha watakatifu.
For the perfection of the ministry.
Kwa kukamilisha watakatifu.
Something wrong with those titles, huh?
Kuna tatizo katika hivyo vyeo.